Naitwa Mwanakombo Bakari, mkazi wa Keko Mwanga B. Tulipata taarifa kutoka kwa wajumbe wa Chama cha Mapinduzi kupitia serikali ya mtaa. Wakaja kutuambia, jamani, kuna mama ameletwa na serikali anakuja kuwashika mkono wa kina mama. Kwa hiyo sasa hii bahati imetufikia sisi katika kata yetu ya Keko. Kwa hiyo akina mama wote jihamasisheni, wote anaojiona mwanamke, siku ya Jumamosi tunatakiwa tufike sehemu moja inaitwa Mabembeani. Tukitoka hapo, huyo mama ambaye anatushika mkono ataleta usafiri, tutapanda pale kuelekea huko tunakoelekea alipo yeye. Basi asubuhi saa 2:30 tukajiandaa tayari, tukaenda hapo Mabembeani, na kweli usafiri ulikuja, yalikuja mabasi takribani matano, yalifurika, yalijaa. Tukapanda mabasi yale tukaelekea JKT. Tukaingia JKT, kuingia katika ukumbi huo wa JKT tumefika tu tukaanza kukutana na picha za Yesu, yani ndio unakaribishwa na mapicha ya Yesu na nyimbo zile za Injili, kwaya za Kikristo zinajulikana naona. Basi kwa sababu tu tumeambiwa tunashikwa mkono na lile jambo sio la chama, ni la serikali, kwa sababu aliyetutangazia sisi alisema jambo hili jamani, wakina mama, sio la chama chochote, sio la CCM, sio la CUF wala sio la Chadema. Hili ni la serikali. Huyu mama amejileta kutokana na serikali, aje atushike mkono wakina mama. Basi tukaingia mule kwenye ukumbi. Katika ukumbi ule ni nyimbo za Kikristo tu zilikuwa zimeenea. Nikaanza kupatwa na hofu, kama mimi binafsi nikaanza kupatwa na hofu. Takriban ilivyofika saa 6 kamili akaja mwanadada amesuka rasta, amevaa sketi ya jinsi, akasimama mbele yetu akasema, jamani akina mama, haya kwa jina la Yesu nashukuru sana wakina mama, naona mmeitikia sana wakina mama, mmenikubali, nashukuru sana, tumsifu Yesu Kristo. Nikaona haya leo makubwa. Watu haya, shangilieni jamani, furahini kwa ajili ya Yesu. Hapa wakina mama leo mmekuja, mtapona, matatizo yenu leo yataisha. Yaani kila janga mlilokuwa nalo leo hapa halipo. Bwana Yesu atafanya kazi yake. Haya, wote wakina mama jamani, shangilieni. Mbona wengine kama mmekatakata tamaa? Shangilieni, leo ndio siku yenu akina mama. Basi wanaoshangilia wanashangilia. Jamani wakina mama, nyinyi mliofunga msio na wasiwasi, mtafuturu, na wasiofunga mtakula. Hapa tulipo sasa hivi tunachosubiri ni chakula kiko njiani kinakuja, na mgeni wetu ambaye tunamtegemea kuja hapa kwa ajili ya ili swala la leo naye yuko njiani anakuja. Basi yule mwanamama akamaliza hapo akanyamaza, tunaendelea na kwaya, kwaya zikaendelea pale. Akarudi tena, tumsifu Yesu Kristo, wanaitikia wakaitikia. Jamani wakina mama, sasa hivi hapa naona muda wetu unaanza kusogea sogea, mgeni wetu anaanza kukaribia. Kwa hiyo sasa hapa tutaanza na kwaya. Tutaanza na kwaya hapa. Wakina mama msiwe na wasiwasi, nyinyi mliokuwa na matatizo yote leo yataisha hapa kwa jina la Yesu. Pepo wote watatoka. Mimi nafsi yangu nilivyoangalia sana nikaona saa 6:30, nikaona hapa hakuna mwelekeo ule tulioambiwa. Hapa tumedanganywa jamani. Hapa hakuna mama anayetushika mkono, hakuna chochote. Na kule mbele ukiangalia mgeni rasmi anayekuja ni mwanadada ambaye ana milasi mpaka umu, amebandika picha zake ukutani. Ndio ina maana mgeni rasmi huyo. Basi mimi binafsi yangu nilipofika saa 6:30 nikaona hapa mwelekeo hapa haupo. Nikaondoka nikaelekea nyumbani. Wenzangu waliobaki wakabaki. Mimi hapo kwa kweli ndio ulikuwa mwisho wangu. Nikasema hapa hamna tena mambo ya kushikwa mkono, hapa tumekuja kuingizwa kwenye mambo yale ya Mwamposa.
Naam, sawa. Dada ameeleza kwamba sehemu ya kwanza tumemsikia dada, yeye aliishia kwenye hiyo hatua, lakini tumeona tukio la kwanza inaonekana kwamba walitangaziwa tukio hilo na viongozi wa serikali ya mtaa. Sasa viongozi wa serikali ya mtaa pia walipaswa kuchunguza ili jambo lina ukweli wa kiwango gani, Maanake tayari imehusishwa, wanahusisha serikali, kumbe watu wana mpango yao mingine, wametumia njia hiyo ya kudanganya ili mradi wapate watu waende. Ikiwezekana, inaonekana hapo malengo ni kutengeneza video, wapate video kubwa, waonekane labda wanakubalika, alafu zile video wazipeleke huko ambako wanaomba misaada kutumia njia kama hizo. Kwa hiyo wametumia kuwalaghai watu wakaenda, lakini mama yeye aliishia hapo. Sasa nataka tujue, bi mkubwa, unaitwa nani? Na wewe umetueleza kwamba wewe ulikaa mpaka mwisho, na mdogo wangu pale, na wewe ulikaa mpaka mwisho. Sasa baada ya hapo nini kiliendelea? Sawa, baada ya hapo nini kiliendelea, na tuweze kujua hatua zilizoko. Mama, utajitambulisha unaitwa nani, na wewe pia utatuhadisia kwa yale ambayo uliyaona na yanaweza kuendelea, ili watu waweze kujua kwamba na hii sio kwa Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu, maanake udanganyifu umekuwa mwingi sana. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa achukue tahadhari na hali ya udanganyifu ambayo imejawa na watu wakitumia misingi hiyo ya kiimani kuwalaghai watu katika vitu vya namna mbalimbali. Karibu sana inshallah.
Mimi naitwa Fatuma Mohamed Abdallah, mkazi wa Keko Mwanga B. Tulipata taarifa hizo kama sisi tulikuwa tuko nyumbani, wajukuu wakaja, bwana twendeni huku kuna nani, kuna mikutano sijui twende ya nini na nini. Sawa. Baada hao wamesema twendeni tukaone. Tunaenda, tulivyofika pale Mabembeani tukakaa kuna magari. Tukakuta watu wa CCM wamejaa. Hawa watu wa CCM huku kule kuna nani, tunajadili wenyewe tu kabla bado hatujafika kule. Gari limekuja. Haya twendeni tunakokwenda. Tunakwenda pale, tumefika pale JKT hapo nani hii kituo cha nani hii cha hapo
Mbulani.
Mgulani. Tulivyofika pale tukasimamishwa na maaskari hapo nani wanajeshi pale, maana tumefika jeshini kwao, lazima waulize, nyi raia wa Tanzania? Ndio. Vitambulisho hatuna, kwa sababu hatujaambiwa. Sisi tumeitwa tu kwamba kuna mkutano tuje kusikiliza, lakini hatujaambiwa kuna nini, kuna vitambulisho. Sawa, kama raia wa Tanzania, haya piteni. Tumepita. Tulivyofika kule tunakaribishwa, tunashangaa, tunapewa vikaratasi. Vikaratasi vile tukavishika, tukaambiwa haya andikeni majina. Wakaandika wenyewe majina, wewe jina laitwa nani, wewe jina laitwa nani. Sawa, tumemaliza pale, tumekaa sasa, kaeni kwenye viti. Tukakaa kwenye viti. Tunaangalia kinachoendelea, kilichoitiwa ni kipi? Mbona hatuoni maendeleo yoyote? Wakaa Yasin, wao wamekazana sasa kuimba.
Sawa, labda kabla ya hapo, kwa kwenda tuna muda, nyinyi wakati mnatoka huku mliambiwa mtashikwa mkono, yaani mlikuwa mnajua mnashikwa mkono kiaje?
Sisi tumetoka tutashikwa mkono labda kimisaada au labda kuna kitu fulani wenyewe walichokifikiria, hatujaelewa. Maana tumepelekwa kama mizigo. Maana bora useme ukweli, umepelekwa sehemu ambayo huielewi kwamba ninafanya nini. Basi tukakaa pale, tumekaa. Wenzetu ni kuimba kwaya. Hakuna salamu aleikum wala hakuna nini. Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa kwa kuokoa muda mama, kwa sababu tumemsikia dada alivyoeleza mwanzo hapa, mimi nilitaka nifahamu baada ya kuja pale mgeni rasmi huyo alofika hapo, yeye alipofika alikuja kwa ajili ya kuwashika mkono kama mlivyoambiwa, au alipofika pale ilikuwaje?
Sisi tumemuona kaja kuimba kwaya. Hatukuona mshika mkono nini, tumeona ni kuimba kwaya, yani shangilia yote, simameni. Waislamu tumekaa chini, Wakristo wenyewe ndio wanacheza sasa, wanarukaruka humo kwenye holu lao. Sisi tumenyamaza. Sasa wenzetu siku zote tunasikiliza mikutano ya watu inapita, lakini wanasema kwamba wanaanza salamu aleikum, wanatugia heshima yetu, alafu na wao ndio lakini leo kuna Yesu tupu. Sisi tena tukabidi, kwa sababu hatuna jinsi, tumeingia kwenye jumba la watu, hatuelewi tukitoka hapa tunapitia njia gani. Maana wengine ndio mara kwanza.
Kilichokufanya wewe uende kilikuwa ni nini?
Twenda tu tukapate kilichokuwepo huko.
Kwa hiyo uliambiwa utaenda kupata nini?
Hawajasema kwamba tunaenda kupata nini, wamesema kwamba hivi kuna misaada itakayotoka, halafu kuna maneno atakayezungumza yaliyotoka serikalini. Basi ndio hiyo tulilosikia.
Kwa hiyo hakukuwa na kiongozi yoyote wa serikali.
Hatuwajui. Hatuwajui kwa kweli. Mimi siwajui. Kiongozi wote wa serikali kwamba huyu ndio kiongozi tumemwona wa serikali kasimamia, hatumuoni, hatujamuona.
Okay, kwa hiyo hakuna mtu alijitambulisha pale kama yeye anatoka serikalini wala nini.
Hakuna. Hakuna.
Naitwa Fatuma Alfani Saidi, mkazi wa Keko Mwanga B. Tulivyofika pale tulipokelewa kwanza na watu, yani wamevaa tu mashati hivi yana msalaba. Tukaingia mpaka mle ndani, tukaingia mpaka mle ndani tukakaa kwenye viti. Saa 4 hapo tumefika. Tumefika pale saa 4, tunaona tu pale makwaya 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 mpaka saa ngapi sijui. Tukakaa. Kila tukiangalia muda tunaona muda unaenda, kuna ndo kama alivyosema hapo, vikaja pale vyakula. Tukatembezewa ubwabwa, ndani kuna nyama. Hatukujua ni nyama ya nini wala nini. Tukapokea, tukaambia sisi wengine nini tumefunga. Akasema nyie mlofunga ikifika mida yenu mnafuturu. Haya. Tukakaa, mara mgeni rasmi ndio huyo anakuja. Kaja mgeni rasmi hii kanisani tena anatuambia simameni tuombe. Tukaanza kuombewa mpaka wengine wenye majini wakaanza kupandisha. Wamepandisha pale wakamaliza, kaeni. Tunaona tena anasema hivi, bakuli hilo linalokuja hilo tieni swadaka hii. Watu hatuna hata hela. Sema wapo watu ambao washatoa hela. Walokopo nazo wakatoa hela, sisi wengine tena tumekaa kwenye viti tumesubiri. Tumekaa pale, akasema jamani, mimi hapa nina nini? Nina zawadi za kuwapa. Tumefika hapo saa 4 mpaka saa 1. Haya, yani mpaka saa 12 hiyo. Za haya tunaona tunapewa mchele kilo 1 na unga kilo 1.
Yaani mliambiwa huku kwamba viongozi hao wajumbe wa serikali ya mtaa walipowafuata waliwaambia kwamba mnaenda kushikwa mkono. Lakini mlipofika pale mkakaa mkakuta ni kwaya, mkakuta ni mambo ya kanisa na nini, alafu mmewekwa mpaka jioni, kushikwa mkono kwenyewe ndo mkapewa mchele kilo 1 na unga kilo 1
Na bakuli la ubwabwa
na bakuli la ubwabwa. Do. Aisee, mtihani mkubwa sana.
Haya. Tukawa sasa tukiangalia muda sisi Waislamu tulofunga, muda si umetukutia mule. Ikatubidi tena sisi wenyewe tu ule huo huo ubwabwa ambao hatujui hata ni nyama nini. Tukala tu hivyo hivyo. Mpaka pale muda ndo tukagaiwa mpaka saa 2. Kwenda tumeenda na gari, kurudi na miguu.
Do. Yaani waliwachukua kwa magari, wakati wa kurudi hata magari ya kuwarudisha hawakuleta. Do. Sasa ndugu waumini, kama mlivyosikia mama zetu hawa wamejieleza, kaa tu hapo hapo, wamejieleza nini kilichotokea. Yaani viongozi wa serikali ya mtaa hapo Keko waliwafata kama mlivyosikia, wakawaeleza kwamba kuna mtu amejitokea anatoa misaada, tena anatambulikana serikali na nini, wakaletewa magari. Kina mama wa Kiislamu wakajazana kwenye hayo magari. Kama mnavyojua hali zetu zilivyokuwa ngumu, na Waislamu ndo walikuwa wengi kuliko hata wasiokuwa Waislamu. Wakaelekea huko kwa ajili ya kupokea huo msaada. Lakini kama ambavyo walivyofika ukumbini hawakukuta msaada. Wakakuta ni kwaya, jamaa kumbe katengeneza mpango tu huyo dada ili apate watu wanarekodi na nini. Zikapigwa kwaya pale kama kawaida kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Alafu msaada waliokuja kupewa kilo 1 ya mchele na kilo 1 ya unga na ubwabwa uliopikwa, wakapewa kwenye sahani, haya wabebe waondoke. Na hata walipelekwa na magari lakini wakarudi kwa mguu. Na baada ya pale walisema wanaelekea wapi tena, hilo zoezi linaendelea wapi?
Ilala.
Walisema zoezi linaendelea Ilala. Manake baada ya Temeke programu ya wale watu sasa inaelekea Ilala. Hii inaonyesha kwamba programu yao hawa watu inazunguka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nichukue nafasi hii, ndio maana leo tumewaita hawa kina mama kutoa tahadhari kwa umma Wa Kiislamu na hata wasiokuwa Waislamu wakijiwa na jambo lolote, kama ambavyo tulivyoona katika aya ya Mwenyezi Mungu katika sura ya 49 aya nambari 6, ukipata taarifa kwanza tuichunguze hiyo taarifa ina ukweli wa kiwango gani. Na hili jambo ni jambo baya, ni jambo baya sana kuwadanganya watu. Wanatoka kina mama wengine wamekodi mpaka mapikipiki labda kufika katika hilo eneo mmekodi pikipiki. Sasa hebu fikiria kwamba wengine wameingia mpaka hasara, wanajua tunaenda kupata msaada, alafu wanafika kule hakuna cha msaada, kumbe wanaitiwa kwaya. Hatukatazi mtu kutangaza dini yake, kila mtu anayo haki ya kutangaza dini, lakini kwa nini basi usiwaambie watu ukweli kwamba jamani, kuna mkutano wa Injili unafanyika sehemu fulani? Hata hapa ametajwa Mwamposa, lakini Mwamposa anawatangazia watu kwamba jamani, kesho mimi nitakuwa na ibada ya kukanyaga mafuta. Kwa hiyo kama kuna Muislamu anakwenda, maanake ameenda kwa hiari yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo mtu ambaye ameenda kwa hiari yake mwenyewe, japo kidini hairuhusiwi, lakini bado ameenda kwa hiari yake. Hauwezi kumlaumu yule aliyetangaza, kwa sababu tayari yule mtu amekwenda kwa hiari yake yeye mwenyewe. Lakini tatizo lilokuwepo, mtu anawadanganya watu, anawaambia watu kwamba jamani, kuna hili na hili na kwenda kutokea. Tena ametumia neno kushika mkono. Kina mama, kuna mtu anakuja kuwashika mkono, na kama unavyojua siku hizi ukisikia neno kushikwa mkono, akili yako yote inawaza hela, kwamba tunaenda kupewa mzigo, sasa maana yake tunashikwa mkono. Lakini cha kustaajabisha, kama ambavyo tumeweza kusikia kwamba kutoka kina mama hawa, madhara yake ni kwamba wamefika kule hakuna cha kushikwa mkono, wamekaa kule, wamehubiriwa kwaya, wamerekodiwa, imefika jioni wanaambulia ubwabwa na kilo moja ya unga na kilo moja ya mchele. Na hata zile gari ambazo zilikwenda kuwachukua, walivyokuwa watu hawana hisani, hata zile gari zilizokwenda kuwachukua wameenda wamewatelekeza huko, wamerudi wengine kwa miguu. Maana yake hawakupewa hela, hawakupewa nauli, na wamerudi kwa miguu kutoka huko Mbulani mpaka sehemu nyingi. Hebu tufikirie ndugu zangu, niwaombe pia, nitoe tahadhari kwa viongozi wa serikali, hasa wa serikali ya mtaa, wasitumike, maanake wao ndo wanakaa na wananchi huku chini. Asije mtu anawapa labda 50,000, 100,000, alafu anaambia nikusanyeni watu, mnakusanya tu watu. Iko siku mtapeleka watu wataenda kupata majanga makubwa. Iko siku mtapeleka watu wataenda kuangamia. Iko siku mtapeleka watu wataenda kufa, kwa sababu nyinyi wenyewe ndio mmewapeleka. Na watu wakisikia ni viongozi wa serikali ya mtaa wanawaambia, watu wanatengeneza imani. Kwa nini wanatengeneza imani? Kwa sababu ni serikali. Sasa ni vyema viongozi wa serikali wakachukua tahadhari. Wewe unapokuwa umepewa dhamana, ni mjumbe wa serikali ya mtaa, umepewa dhamana, ni mwenyekiti wa serikali wa mtaa, basi ujue unamwakilisha rais kupitia ngazi ya mtaa. Kwa hiyo jambo lolote baya linapotokea, basi wewe unakuwa na, ndio maana mwenyekiti wa serikali ya mtaa kiutaratibu yeye ndo anakuwa ni mlinzi wa amani. Yaani mlinzi namba moja wa amani katika mtaa ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Sasa ikifika pahala ukafanya vitu vya ajabu namna hiyo, mnaweza kusababisha madhara makubwa kwa kina mama kama ambavyo yamewatokea kina mama hawa. Ndugu zangu Waislamu, nitumie nafasi hii kutoa tahadhari. Wewe kama ni mwanamama wa Kiislamu na kadhalika, hebu jaribuni sana kuchukua tahadhari. Mkisikia watu mnaitwa wapi, jaribuni kuuliza kwanza hawa wanaotuita ni kina nani, uelewe vizuri, ujue vizuri na uelewe usahihi wa hilo jambo, ili mradi usije ukaingia ukaenda kuporomosha imani yako, ukaharibu dini yako, lakini vile vile ikakusababishia wewe kupata madhara ya namna mbalimbali. Tuizingatie Qur'ani. Tukiizingatia Qur'ani tutakuwa tumepata salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hayo ndio ujumbe ambao leo tutaka tuwafikie watu wa Ilala. Mwe makini, kwa sababu tumesikia Jumamosi ya wiki inayokuja wanakuja Ilala. Kwa hiyo wenye vitu wa mtaa wa maeneo ya Ilala na maeneo mengine, kwa hiyo wakija watu hao wakawaambia jamani, kuna kushikwa mkono, watangazieni kina mama wakusanyike, msifanye jambo la namna hiyo, kwa sababu kama tulivyoweza kusikia ni watu wanaotumia nafasi hizo, kwa sababu inaonekana hawa watu hata waumini hawana. Kwa hiyo wanatengeneza huo mtandao ili mradi wakusanyiwe watu wawaingize, alafu wawarekodi, wakatafute na wao namna gani ya kupata fedha kupitia njia za namna hiyo ambayo inasababisha madhara kwa umma. Na ndio maana wanakodi maukumbi, wanakodi ukumbi wowote ule, alafu wanaenda wanafanyia kwenye huo ukumbi, wakimaliza tukio hilo limekwisha, wanaenda ukumbi mwingine. Wao wanachokusanya, wanakusanya tu hizo video, wanajua wanakozipeleka kwa ajili ya kutafuta namna gani ya kuwaonesha huko kwamba wana waumini, kumbe hawana waumini, wanalaghai watu katika njia za namna hiyo. Kwa hiyo natumia nafasi hii pia kutoa tahadhari. Hatukatazi mtu wa imani mwingine kutangaza imani yake, lakini tuambiane ukweli. Kama mtu asikie tangazo bana, kuna mkutano wa Injili, Mkutano wa Injili. Mtu anajua ninakwenda kwenye mkutano wa Injili, aende mwenyewe kwa hiari yake mwenyewe, isije ikawa unawalaghai watu. Sawa? Hapana. Na Muislamu wewe tayari una imani yako, lazima usimame katika misingi ya Uislamu, na hapo ndipo nusura ya Allah itakuwa na wewe inshallah. Leo tulitaka tufikishe ujumbe huu ili watu wajue yanayoendelea, Waislamu waweze kuchukua tahadhari na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea. Wahula huna wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.